Na mtazamaji, ni miezi 3 tangu shule zifungwe kutokana na virusi vya korona humu nchini, na ni swala ambalo limekoroga mustakabali wa elimu humu nchini. Washikadau katika sekta ya elimu wanajikuna vichwa kuandaa mwongozo wa kuendelea mpya wa kalenda kumradhi mpya ya elimu, lakini kukaa kwao nyumbani kumeibua talanta mbalimbali miongoni mwa wanafunzi kama Steve Shitora anavyobaini.
Mtaa wa mabanda wa Mukuru kwa Ruben, na hapa kuna jambo. Margaret Kagwere, mwanafunzi wa miaka 12 katika darasa la saba, anaimarisha kipaji chake, na hii ni kutokana na muda mwingi alionao, kwani amesalia nyumbani sasa kwa muda wa miezi 3 kutokana na msambao wa maradhi ya COVID-19. Ujuzi wake wa kutengeza vyombo vya urembo kutokana na shanga umewasusua hata wazazi wake.
Mida miaka akiwa class 2 nilikuwa naenda akipata nini shanga aina fulani anakuja anabomoa, tunaona anang'ang'ana kuzirudisha tena. Inamsaidia zaidi kwa sababu inamrestrict kutoka nje, inamzuia kuenda kuzururazurura ambapo inaweza mweka katika risk.
Ka vile sahii kuna COVID-19, unajua watu wamekosa pesa. So hii tukiuza hivi, ukiuza ka kifolda moja hivi unapata 50 bob. 50 bob ukiuza hizi mbili, si tumepata 100. 100 unaweza nunua unga au ununue sukari. Juu wanasemanga ati ukikosa kusoma unaweza kosa pesa, lakini hadi mtu ako na masters degree anaweza kosa kazi. So kuwa na talent lazima we encourage, juu hadi talent inaweza kupea pesa.
Upande mwingine wa jiji, mtaani Lang'ata, Benjamin Mugambi, mwanafunzi wa darasa la tano, licha ya masomo mtandaoni, anasema kwamba upweke umemzidi kutokana na muda mwingi nyumbani, na aliamua kujipa shughuli na mafunzo mitandaoni kama vile YouTube, na sasa ameibuka na ujuzi. Kutana na mpishi Mugambi hii leo, anaandaa pizza. Licha ya umri wake mdogo, anakiri kwamba muda unaweza ukatumiwa kwa manufaa ya yeyote, na mawaidha kwa wanafunzi wenzake ni kwamba wasijihusishe na masuala potovu, kwani bado wana muda mrefu wa kukaa nyumbani hadi Septemba 1 kulingana na maelekezo ya Rais Uhuru Kenyatta.
I'm able to cook rice and meat with cabbage, steamed cabbage, sometimes chapati and dengu. Yeah, and cakes. Yeah, I baked my mom the cake for her birthday.
COVID imesaidia pia watoto wakiwa nyumbani wajifunze kazi za nyumbani pia.
Steve Shitera, Nipashe Wikendi, Nairobi.